Unaweza ukasema ni usajili ambao utakwenda kuimbwa zaidi unyamani pale ukiachana na Sowah na wengine.
Naamini na unajua katika kitu ambacho Nasibu utakuwa umeki experience kwa hizi siku chache za CHAN. South Africa imepata mashabiki wengi kutoka Tanzania. Na sababu ni Neo Maema.
Wengi. Neo Maema.
Yaani kuna namna tayari watu wameshaanza kuwa na vibe naye akiwa na national team yake, kwa sababu mashindano si yanafanyika huku huku kwetu. Kwa hiyo watu wamekuwa ni support South Africa ni kwa sababu tu wana mtu wao yuko pale. Angalia siku ambayo wamefunga, namna ambavyo mashabiki wa Young Africans walikuwa wanamzungumza kwenye mechi ya kwanza na namna ambavyo mashabiki wa Simba walikuja kumpa backup kwenye mechi ya pili aliyofunga. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo watu tayari wamejiandaa naye kiakili kwamba
Hii ngoma, kwamba hiki kiungo
hiki ni chuma kweli kweli. Yaani kuna ile kauli ya Sharafu anapenda kuitumia, anasema ni kama chumvi, ukiweka tu tayari Tunaondoka tunakula.
ishakolea.
Kwa hiyo naamini Simba wanaenda kuadd kitu kingine kwenye timu yao kwa sababu wanahitaji wafikie malengo ambayo club imeyaweka. Naamini kwenye mashindano ya kimataifa kwenye Champions League bado wana hiyo tamaa ya kufika hatua ya nusu finali. Kwenye Confederation tayari ule mwiko wameshauvunja, wanataka kuendeleza hiyo rekodi yao kwenye mashindano ya klabu bingwa, na huwezi kufika huko kama huna kikosi ambacho ni imara. Naamini kwenye hizi sajili walizozifanya, yes, kuna sajili kwangu mimi naona kabisa moja kwa moja zinaenda kuleta impact kwenye timu, labda itokee sintofahamu, ila kwenye issue nzima ya performance, na ndio maana mimi nasema hakujawahi kuwa na usajili mbaya duniani. Kila usajili ni mzuri. Matumizi ya huo usajili ukishafika kwenye timu yako ndio unaanza kututengenezea picha, huu usajili umefeli, huu usajili umefanikiwa. Pia na mazingira ya mchezaji mwenyewe kwenye kuadapt kilichopo kwenye club na mazingira ya taifa kwa ujumla. Unajua kuna watu wengine wamekuwa kwenye mazingira yenye baridi kali, ukimleta sehemu yenye joto ni changamoto. Mpaka adapt hiyo mazingira, mwisho wa siku kuna mpira wetu sio ile hamna kitu muondoe huyu. Ila tunasahau ni sababu gani zinamfanya anashindwa kuperform kama alivyokuwa kule. Kwa hiyo mimi bado naamini kwenye sajili ambazo vilabu vyote vimefanya. Simba chuma alichokidondosha tukisubiri uwanjani. Huu ndo wakati sasa tutaanza kumnyoshea Mukwala kidole, Jonathan Sowah kidole kwamba why mnashindwa kufunga. Nafasi zinatengenezwa na Jean Charles Ahoua, nafasi zinatengenezwa na wakina Mpanzu, nafasi zinatengenezwa na Neo Maema, why hamfungi? Kwa hiyo ni kipindi ambacho kuna watu wanaenda kuzibeba lawama.
Ni kipindi ambacho kuna watu wanakwenda kuzibeba lawama. E bana, Maestro Neo Maema. Simba amelamba dume ama tumpe muda Neo Maema? Miaka 29. Miaka 29 Neo.
Yeah, unajua Neo yupo kwenye umri ambao anaenda kumaliza, lakini pia ni umri ambao natamani kuona anaonyesha kitu kikubwa zaidi.
Ni umri ambao ndo kwenye peak, yani yupo kwenye ile peak ya uchezaji.
Yeah, kwa sababu ukitafuta misimu yake na ukijaribu kumwassess unaweza kugundua na misimu mitatu minne mbele ya kuonyesha kile alichokuwa nacho. Moja, ana uzoefu na hasa kwenye michuano ya kimataifa. Neo ameshine sana kipindi cha Rhulani Mokwena akiwa na Mamelodi Sundowns. Neo amecheza takriban michezo 120 akiwa na Sundowns, wastani wa michezo 30 kwa mwaka mmoja katika miaka minne.
Kwa maana kwa msimu.
Yeah, kwa sababu amekaa Sundowns.
Msimu mmoja kucheza michezo 30 ni hatari.
Yeah, amekaa Amekaa miaka minne Sundowns.
Nyingi sana, eh?
Amecheza michezo 120, wastani wa michezo 30 kwa mwaka mmoja mmoja. Na ameshinda vikombe 7 na Sundowns. Kwa hiyo tayari ametoka kwenye timu ambayo ina utamaduni wa kucompete na kushinda. Anakuja kwenye timu ambayo ina utamaduni wa kucompete na kushinda. Kwa hiyo na nafikiri pia wakati huu usajili unafanyika, kila timu ilikuwa ina present nini ambacho anahitaji kwa kila mmoja. Simba alikuwa anamhitaji mchezaji kwa sababu ya ubora, lakini pamoja na uzoefu wake. Maema I believe alikuwa anahitaji timu ambayo itampa yeye nafasi ya kucheza michuano ya kimataifa. Unanielewa, kwa sababu ndoto ya wachezaji wengi barani Afrika ni kwenda kucheza kwenye michuano ya kimataifa. Na kitu kingine, kwa nini jambo ambalo limetengeneza urahisi wa huu usajili ni nafasi ambayo inaicheza Neo Maema akiwa na timu ya taifa South Africa kwenye CHAN, lakini pia akiwa na kikosi cha Sundowns. Neo Maema ni kiungo mshambuliaji ambaye mara nyingi ni kiungo mshambuliaji ambaye huwezi kumuona maeneo yote uwanjani, lakini Sundowns Mokwena alikuwa anamtumia zaidi upande wa kulia. Kwenye timu ya taifa yeye na Londro wanatumika kama viungo washambuliaji wawili. Londro kushoto, Neo Maema kulia. Na hata ukiangalia Simba ambavyo wanacheza kuanzia msimu uliopita, sioni mabadiliko makubwa, kwa sababu kilichofanyika msimu uliopita manake ndo game model ya Fadlu. Kwa msimu huu anaenda kuleta wachezaji ambao wataitoa Simba kwenye level moja kwenda kwenye level nyingine. Fadlu anapenda sana kutumia viungo washambuliaji wengi na apendi kuwa na wachezaji ambao Wanataka kukaa pembezoni muda wote, kwa maana yale mawinga wa pembeni. Tulikuwa tunamuona Kibu anamuinvite kuja ndani, lakini Mpanzu baada ya kuja alikuwa anatumika ndani pamoja na Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo kwenye eneo la mpinzani Simba anakuwa na viungo washambuliaji watatu, ukimjumuisha na mshambuliaji wa kati, mshambuliaji wa nne. Na kwa nini? Ni kwa sababu unatakiwa uwe na wachezaji ambao wana uelewa mkubwa wa kimbinu, wanapo operate kiwanjani wanatengeneza mazingira chanya kwa wenzao, kwa sababu Simba mafullback wote wawili wanatakiwa kuhusika katika kujenga mashambulizi. Nilikuwa namwambia Kiza jana kwamba taarifa nilizozipata ni kwamba Chasambi anatumika kama mlinzi wa kulia.
Yeah, na mimi nimezungumza na mtu mmoja kwenye team.
Yeah.
Ni mshikaji wangu, ni mchezaji. Anacheza nafasi hiyo. Nikamuuliza kwa nini uko si uko mwenyewe tu upande wa kulia unachezaje? Akaniambia hapana, mwalimu pia anamuopt kama Chasambi kutumika kama beki wa kulia. Kwa hiyo mimi naweza nikaanza afu mwenzangu akamaliza, kwa sababu karibia wachezaji wote wanacheza mechi zote za kirafiki. Kwa hiyo mwalimu anajaribu kumtumia kwa wakati huu ambao Shomari Kapombe hayupo kambini.
Yeah, na ukimwangalia Chasambi ni kiungo mshambuliaji kutokea pembeni. Kwa kazi kubwa ambayo mwalimu anaifanya ni kumfundisha namna gani ya kuzuia, kumpa misingi and then unamwachia yeye aanze kuwajibika kiwanjani. Kwa hiyo una Simba kuna kipindi cha Crown Sport nilisema Mwalimu Fadlu anazingatia vitu vikubwa vitatu. Moja, anazingatia wachezaji wenye ubora na uzoefu, lakini kwenye huo ubora na uzoefu anahitaji wachezaji ambao wanapatikana kiwanjani nasibu. Unaposema kupatikana kiwanjani, hutaki kuleta mchezaji ambaye leo yupo, kesho yupo anauguza majeraha. Lakini jambo la pili, I mean jambo la tatu ni wachezaji ambao wana high level of technicality, yani wana daraja kubwa la ufundi. Ukicheza michuano ya kimataifa, moja kati ya vitu ambavyo nimeviona, kama una wachezaji ambao sio athleticism, yani hawana kasi, wachezaji ambao hawana nguvu ya kushindana, lakini wachezaji ambao uwezo wao kiufundi upo chini, utakuwa unapoteza michezo. Na ukitaka uone timu gani nenda kaangalia ile finali ya Champions League.
Yes.
Nenda kaangalia finali ya shirikisho.
Yeah.
Utagundua timu nyingi zinazofanikiwa wachezaji wao wamefanikiwa kwenye haya maeneo matatu: ubora wa wachezaji wao pamoja na upatikanaji wao kiwanjani, lakini kingine ni daraja la kiufundi kuwa juu zaidi. Kwa nafikiri Maema anakuja na amehitajika na mwalimu, na baada ya kutoka tu kwenye michuano ya CHAN ameenda kujiunga na kikosi.
Yaani moja kwa moja.
Unanielewa?
Yaani unajua yule hajapumzika.
Na siku tatu nyuma Siku tatu nyuma Neo Maema aliweka Insta story alafu akaweka na nyimbo ya King ya Mnyama.
Ana hasira. Mnyama ana mpinzani. Bwana mjiandae na Simba Day. Unajua msimu uliopita tulifanya Simba Day, si ndio?
Yeah.
Crown.
Yeah.
Na naweza nikasema tuliperform kwa 100%.
Haya mno. Kama
Yaani sio tuliperform kidogo, kwa 100%.
Kama utakumbuka, nakumbuka nilikuwa napiga story na Claudio, akaniambia kaka, siruhusiwi tena kuposti kitu. Instagram wanahisi ni robot na sio watu.
Sasa tulifanya kwa 100%.
100.
Kwa hiyo mnyama mwananchi, njooni hapa ni nyumbani.
Hapa ni nyumbani.
Tufanye kazi.
Na sisi hatujawahi kuwa na shughuli ndogo.
Kabisa.
Ukitaka kuamini hilo, twende kwenye Gusa Achia, twende kwao.
Gusa Hivi ni Gusa Achia?
Kwa hapa. Twende kwao, si hapa.
Twende kwao.